Imani zimegawanyika. Unaweza ukaamini uliloliamini likawa si jambo lenye faida kwako, na unaweza ukaamini uliloliamini likawa na faida kwako. Kwa mfano, ukiamini kwamba mtoto wako anapokuja madrasa akawa anasoma madrasa, wewe ukawa unaamini anakuja kupoteza tu muda, achezecheze tu na ustazi kisha aondoke kwa sababu ya kero nyumbani, lakini hauamini kwamba eti masomo anayoyapata katika madrasa yatakuwa na msaada na yeye kwenye maisha yake ya duniani na akhera, lakini pia yatakuwa na msaada na wewe mzazi katika maandalizi yako ya kujifaharisha hapa duniani, lakini pia kuendelea kunufaika hata utakapokwenda akhera. Umeacha waladin salihin yad'u laka, umemwacha mtoto mwema anakuombea Mungu. Inawezekana ikawa imani zetu ni tofauti. Sasa ukitaka kujua dalili ya yule ambaye mwenye imani isiyokuwa na faida kwake ni pale anapoona jambo la madarasa ni jambo ambalo la hiari hiari tu, ukitaka sawa, usipotaka mwache mtoto auze maandazi Jumapili, haina shida, mkabidhi beseni la mchicha atembeze, lakini Jumatatu shule. Imani imemsukuma hivyo, lakini imani hii itakuja kumtokea puani huko baadaye. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie salama, tuwe na imani zenye mafanikio. Imani, kuamini maana yake lazima vipatikane vitu vinne au hali nne. Hali ya kwanza inaitwa at-ta'dhim. Uliloliamini lazima uliheshimu. La kwanza, ukiamini mazingira ya madarasa, ukiamini biashara yako, ukiamini kazi yako, cha kwanza kiheshimu hivyo ulichokiamini. Pili, alkhawfu, ogopa kisije kikakuporonyoka hiko ambacho ulichokiamini. Hali ya tatu, arrajau, jenga matarajio kwenye hiko ulichokiamini kwamba kitakusaidia. Na jambo la nne wanasema alhayau, jenga haya kwamba likinitoka hili huenda nikadhalilika, nikilikosa hili huenda nikafedheheka. Katika kumwamini Mungu asema atadhimu lillah, muheshimu Mungu, alafu alkhawfu minhu, muogope Mungu, lakini tatu arrajau lahu, mtarajie Mungu kwenye unayoyafanya mazuri, atakulipa hata kupotezea. Lakini mwisho asema alhayau minhu, hakikisha unamuonea haya Mungu. Hali hizi nne zikikusanyika kwa mtu huyu ndio anaitwa muumini. Ndio maana pale ikaja alif na lam, qad aflaha almu'minun, yani waumini waliokamilika kiimani. Aliyekusanya hali hizi nne, huyo bila shaka ametoboa, amefanikiwa. Kwa hali hiyo, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuamini hapa tulipofika tumekuja kuvuna thawabu, lakini pia wakazi wa hapa tuamini ya kuwa Sheikh Bungurugwa anafanya kazi ya dini kuwasomesha watoto na kuwalea kimaadili. Msiwaache watoto nyumbani, badala yake wakaanza kuingia mitaani, wakabadilishwa majina, mara panya nini sijui paka nini. Hayo siyo mazuri. Mwanadamu ili awe sawa, basi awe muumini sahihi, atakuwa sawa. Na muumini sahihi anaona haya, anajistiri kwa sababu anaona haya, anamuogopa Mungu, basi hakutwi kwenye majanga wala vunja jungu sio la kwake, kwa kuwa anamuogopa Mungu na anamtaraji Mwenyezi Mungu atakuja kumpa mazuri zaidi. Lakini pia wakati huo ana heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, nitoe mfano huu nikae chini.
Unaweza ukamuona mwanadada ameamua kutovaa kwa maana ya stara, amevaa kwa maana ya kuvaa tu, akajiona mwenyewe amependeza kwa namna hii, lakini maumbo yake yale yote yanayotakiwa kustirika hajayastiri. Wakati huo mwenyewe anajiona amependeza, anapendeza akijistiri. Mwanadamu hapendezi asipojistiri. Natoa mfano, tujalie sasa sisi sote tuliokaa hapa, wanawake kwa wanaume, tuvue nguo alafu tuwe kama tulivyozaliwa. Unaona bwana, atakaa mtu wallahi, mwanadamu anakuwa mbaya akiwa uchi ya Mungu. Aweka unabisha, nenda hata msalani, kavue nguo zote alafu jiangalie ulivyo, unakuwa kituko shehe. Ila ukivaa unaonaje? Unapendeza, ndio maana unajiamini popote pale, unaweza ukaenda huku ukapanda daladala na nini, unajiamini. Vua nguo uone. Sasa aliyekudanganya kwamba eti ukiwa unaonyesha maumbile yako basi ndio umedamshi umetokelezea, kakudanganya nani? Ndio maana nyani hapendezi, sababu hana nguo. Mwanadamu walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa sababu anavaa nguo. Mungu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya na mengine mengi yawe ni sehemu ya maisha yetu. Baada ya kuyasema haya, tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.